Mimi kwa majina yangu naitwa Robert Francis, na mimi ni mmoja ambao wa ile familia ambayo wananyang'anywa mali yao, na mimi nimesimama hapa nikitaka kusema ya kwamba sisi tumejaribu ya kutosha. Tumeenda kotini tukapatiwa order ya kuonyesha ya kwamba kuna order ya kusimamisha hiyo demolition kwa sababu kuna kesi kotini, lakini nilipofika hapo nikawaserve kutoka kwa regional, nikaenda nikaserve OCPD, nikaserve OCS Eastleigh, lakini jambo la mwisho aliniambia kwamba hiyo order lazima iende kaverifyiwe. Akanipatia appointment ya leo. Nilipofika kwake nikaambiwa ameondoka, hayuko kwa ofisi, wameenda operation ile ambao sijui ni ofisi ni aina gani. Lakini simu nilipompigia akaniambia niende nione OCPD huko Ruaraka, ambaye ndio mkubwa yake Mr. Muraya. Muraya naye akaniambia ile kitu iko hapa, hii order kuna kitu ambaye haina, kwa sababu hatukuweka yeye ama OCS awekwe hapo ndani ili aende asimamishe hiyo demolition. Kwa hivyo hiyo order ikaonekana kama ni kudefy, wamedefy hiyo order. Hawa ni wawili wanapigana, sisi hatuko hapo. Hawa ni wale ambao wanaiba hiyo plot na wanapigania kuiba hiyo plot, na wakiongozwa na MCA ule ambaye anaitwa Fuant.
Wanapigania kuiba.
Huyo mwingine ambaye sijui jina lake, yeye ni Mbruji, kwa sababu naye ako na haja na hiyo plot, ndio sababu wanang'ang'ania hawa watu wawili. Kwa hivyo sisi katika hiyo ubomoaji hatuko hapo. Kwa hivyo
Nyumba inabomolewa ni yenu.
hiyo nyumba inabomolewa ni ya familia na inajulikana, hata OCPD anaijua, huyo Fuad anaijua, lakini wao wanasema plot ni yao. Kama wewe ni mwenye hiyo plot na kama wewe unasema plot ni yako, ile kitu unatakiwa kuonyesha ya kwamba ni yako, unatakiwa kutuonyesha title ndio hii na niko naye, kwa hivyo hii shamba ni yangu. Hakuna kitu kingine ambayo unaweza kusema ati hii ama hii, hapana. Kama ni kununua, ulinunua ukanunua kwa nani? Kama mlinunua kwa any part of the family, lazima kuwe na agreement mliandikania, na lazima kuwe na mahali mlienda ukaweka pesa kwa account na mkatransfer plot ikawa kwa jina yako. Kwa hivyo hizo vitu tungeomba wewe unasema plot ni yako, jaribu ujitokeze nazo utuonyeshe ya kwamba hii mali ni yako.
Hawa watu kumaanisha hawangojei hata kesi yoyote.
Hakuna kitu ambayo wanataka kusikia. Wakisikia ati hiyo mali ni ya familia ya Kenyatta, wao wanasema hiyo sio yao, wao walinunua na hatujui walinunua kwa nani ama walirithi kutoka kwa nani. Ile kitu ambayo tungetaka kufanya saa hii, tuko hapa, tuko na mpango wa kwenda kotini kutafuta order ya kusimamisha hiyo demolition, alafu kutoka hapo tupelekane kotini ili tuwe na kesi ya kumaanisha ya kwamba hawa watu tunataka kujua ni akina nani wanabomoa. Ile kitu ningeomba President wetu Ruto, omba aingilie hiyo maneno, kwa sababu hii mali sio ati haijulikani ni ya nani, inajulikana, lakini wale wanachukua akijua ya kwamba wao ni kuiba, wanaiba mali ya familia ya Kenyatta. Na kwa hivyo ningeomba rais wetu aingilie na aone hawa ni akina nani wako na hiyo kipawa ya kufanya hiyo maneno ili kujinyakulia mali ya wenyewe. Hakuna mali tunasikizwa, tunaenda kama tunasikizwa. Juzi wakati hiyo order ilitoka ya kusema kuna case pending in court, mtu wa kwanza kuserve alikuwa regional. Regional akanituma kwa OCPD Muraya. Kutoka hapo naye Muraya akanituma kwa OCS Eastleigh, anaitwa Hassan Ndovu. Na nilipoenda huko hiyo order nikamserve, kulikuwa tarehe 3 kumserve, naye akaniambia lazima tuchukue askari hapa tuende kotini tukaverify hiyo order kama ni ya ukweli ama ni ya uongo. Kwa hivyo ndio siku ya leo nilikuwa nimeenda huko, Na nilipoenda hapo OCS hakukuwa. Niliambiwa either ningoje mpaka saa 7 kwa sababu kuna operation walienda. Haya, ya pili nilipochukua simu yake nikampigia, yeye mwenyewe alinijibu enda, kuna simu nilipigiwa na OCPD Muraya, enda kwake uende umuone. Nilipoenda kwa Muraya, Muraya mwenyewe aliniambia hiyo oda yenu iko na makosa, kwa sababu nyinyi hakuna mahali mlikuti OCS ama OCPD aende akastop nini demolition. Hata yeye mwenyewe tulimpata huko kwa demolition.
Tueleze tu.
Mimi mwenyewe nimekuwa kwa site na nikaenda hapo na nikakuta hawa watu wakibomoa, na nikakuta askari walikuwa wengi. Manguns ndio wamewekwa huko juu ndio wanabomoa, na hata OCS yeye mwenyewe alikuwa katika sini hiyo. Kwa hivyo ile operation ilikuwa nimeambiwa ameenda, yeye alikuwa hapo. Kwa hivyo hakuna kitu hawajui, kutoka OCPD mpaka OCS wanajua leo kuna demolition. Na ndio sababu Muraya aliniambia hao watu wanafanya hiyo mchana sio usiku, kwa sababu ile oda wako naye imetoka kotini ya kubomoa, na wanabomoa ili wajenge kwa sababu property ni yao.
Hata mimi nitapigwa hapa.
Hmm?
Nikisimama nitapigwa.
Wewe unaweza patikana tu. Ah, usipige, usipige. Tunakava ile sofa progress ya Eastleigh iko aje? Eh, hii si ya YouTube. Mm.
Sasa tuweke hata kwa TikTok. Ah,
Tu itabidi tusonge huko kidogo.
Nini basi?
Mm?
Naye ni kama mwenyewe
Ili story iende vizuri, tunafaa tuone.
Yaani kuna mali zinatolewa mpaka
Oh, sawa.
kuna kale kasosho kakokonko wanajitoa
Wanajitoa hakiki. Walikuwa wanang'ang'ana ng'ang'ana ng'ang'ana, waambiwa wewe ondoka, kuna kitu unaongea.
na wakaondoka.
Sasa hivi I think sasa